Akaja mama. Nimpigie tena mimi.
Mpigie apande ice ya. Mpigie apande ice ili tumpokelee pale na kwa kidogo ni jirani.
Jamani lakini mume wangu ungempigia wewe, unajua sometime hawa watu ukimpigia mwanaume inakuwa na uzito kidogo.
Okay, acha nipigie. Mjomba wako na sijui simu kaweka wapi.
Yaani sometime anakuwaga yuko active sana na simu.
Mjomba. Sasa tulikuwa tunasemaje kwa sababu umeshafika stendi, hebu panda ice uambiwe wakushushe kwa Mzuzu. Sisi tunakuja kukupokea hapo kwa Mzuzu. Niko na mjomba wako. Wewe panda ice, ulizia tu hapo kuna kituo cha ice, waambie naelekea kwa Mzuzu, wakushushe hapo hapo kwa Mzuzu. Ah, sawa. Ah.
Amesemaje?
Ndo anaenda kuulizia sasa hapa. Itabidi tuanze safari kuelekea hapo kwa Mzuzu tumpokee.
Okay, sawa, sio mbali, uzuri sio mbali sana. Nifunge na mkanda maana matrafiki za siku hizi.
Mjomba. Sisi tumeshafika hapa kwa Mzuzu. Basi sawa, sisi tupo tunakusubiri.
Hebu. Jamani, ni kweli.
Mjomba.
Jamani mjomba, jamani.
Ah, huyu hapa.
Oh my God. Mjomba karibu.
Tayari.
Karibu mjomba jamani.
Mjomba. Oho. Mjomba nimenyanyasika kwa nilipotoka.
Wewe acha basi.
Ah, twendeni.
Jamani mjomba karibu, karibu. Huku.
Kumbe na gari mnayo. Haya. Ya Mungu.
Mjomba, mjomba uko anakaa mume wangu jamani.
Ah, kumbe hapa ni kwa dereva. Hapa kumbe ni kwa dereva.
Karibu.
Nimejichanganya, hapa ni kwa dereva. Nikae hapa. Haya mjomba.
Jamani mjomba karibu.
Na gari kumbe ipo. Mimi ni dereva mzuri.
Jamani. Wewe jamani mjomba.
Nimesomea. Nimesomea.
Karibu jamani mjomba, karibu.
Asante.
Jamani mjomba pole.
Asante wa.
Hawajakusumbua usafiri.
Wanataka kunisumbua pale.
Eh.
Wanasema ngo kuja paka hapa ni 15,000.
Wewe jamani mjomba acha basi.
Una 10,000 hapo kama tumuwai yule jamaa wa Haisi alikuwa ananidai.
Hapana mjomba, hapana. 10,000 haiwezekani.
Mjomba bwana.
10,000 aise 10,000.
Ndio nikasema kama unayo tuwakimbizie pale, amesema
Hapana mjomba, kwa kweli hapo kwa 10,000 hapo hamna.
eti hata mimi nimeangalia hicho kitu.
Naona ni shilingi 800, sijui 800, sijui shilingi ngapi.
Mjomba, pole na safari bwana.
Asante.
Pole na safari.
Asante. Wewe ni ndo?
Karibu sana.
Mume wangu.
Ah.
Sasa nilikuwa naona picha zako tu ndo maana haijanipa wakati mgumu sana kukuona.
Yaani mjomba yaani mimi sema mimi kuna picha ukiniangalia nakuwa kama mbaya mbaya, lakini live angalia live sasa, angalia live sasa. Navong'aa.
Mjomba wako bwana.
Mimi mzoee tu mjomba wangu ndivyo alivyo.
Asante sana.
Mjomba, karibu sana.
Weka nani vizuri au acha nishike tu, acha nikushikie.
Hanaga shida hiyo.
Karibu sana mjomba, tumepokea hapa sasa.
Asante, asante sana.
Nadhani tuelekee nyumbani.
Mjomba karibu.
Asante mjomba. Kwa kweli nashukuru sana.
Msaidie mjomba begi.
Ah.
Sijali, hata ungeacha tu.
Karibu jamani, jamani.
Mjomba, hapa mnaishi kama Uingereza na nini mchini Uingereza. Nyumba nzuri hivi.
Jamani, wewe kuna watu wanaishi mjomba.
Hapa bana ni safi kabisa hapa. Yaani hapa bana kwa. Yaani ndio ukija kutibiwa sehemu kama hii hata kupona unawahi kupona. Wala uchelewe kwa sababu uzuri wake. Unasikia mjomba? Safi kabisa. La.
Jamani, karibu.
Cheki, angalia hata mwenyewe cement, angalia cement yake.
Mjomba sasa simenti bana. Hiyo ni tiles.
Tairi.
Karibu bana.
Tairi. Yaani hata hapa hata ukiugua. Unawahi kupona. Yaani hapo nafikiri nitachelewa kupona.
Jamani. Mjomba. Ngoja nifike kazini mara moja.
Unaingia kwenye kazi?
Ndo naenda.
Fanyeni kazi jamani, fanyeni kazi.
Mbona hujanywa chai?
Chai na bumukate. Chai na bumukate si na bunyangara gani mka. Mimi mjomba ungenipa hapo hata kahera kidogo nikaenda kutafuta supu.
Supu mjomba, lakini chai si ile pale lakini.
Sasa hii supu unajua mjomba, nikwambie kitu. Kula kunywa chai nyumbani ni udhalilishaji. Unajua unywe kwenye mitikasi, unakunywa huko huko. Chai ya nyumbani kwamba inanishushia hadhi yangu.
Okay, basi ngoja nimwambie dada akutengenezee supu, haina shida.
Mimi sitaki kula chai ninywe nyumbani, nataka mjomba chai nikanywe mitaani. Ndio yapendezaga kwenye kamgahawa fulani kamekaa kama paa inataka kuanguka hivi, umekakinga kinga matofali matofali na nini. Yaani unakunywa chai alafu kunywa chai nyumbani ni salama kweli.
Salama mjomba. Twende. Sisi tunatoka kidogo.
Ndo mna nani? Aha.
Twenda kwenye mihangaiko mara moja, nadhani tunaona jioni.
Aha. Sawa sawa.
Baki salama.
Sasa mjomba, kama nilivyokuambia
Msikilize mjomba alikuwa na shida.
yaani iko hivi, nilikuwa nataka nipate kahela kidogo niende nikapige kasupu na nini. Sasa mjomba alikuwa anamuelewesha hapa, anasema ninywe tu hapa hapa. Nikamwambia sasa unajua kunywa chai nyumbani huo ni umama.
Hiyo kawaida.
Unakuwa kama mama.
Hapana mjomba, usijali. Sasa uangalie usije ukapotea.
Hiyo tunawaachia wakina mama. Sawa.
Wewe uingie.
Nimeshakariri. Yaani nimefika jana lakini kwa fikra. Si njia hiyo unashuka tu hapa. Unakata hivi. Yaani kuna vitu niangaliaga za msingi nishaviona vyote. Nashukuru wewe.
Haya mjomba, tukukute sasa.
Sawa.
Haya.
Nayo, baki sawa.
Nashukuru sana.
Baki salama.
Amina, amina. Mungu awatangulie huko. Wanangu awafungulie njia. Kila mkifanya jambo likafanikiwe.
Amina. Amina mjomba.
Mjomba, kachapeni kazi bwana.
Mjomba. Hapana shaka mjomba.
Asante bwana.
Basi tunaona jioni. Mjomba wangu bwana. Mjomba mchangamfu sana.
Yaani mjomba anaga shida kabisa mjomba.
Sidhani kama atafika sehemu akakaa siku mbili watu waje kwa sababu ni mchangamfu sana.
Yaani mchangamfu mno na hapo utamuona.
Hapo sasa nyumba itachangamka zaidi.
Kwa kweli. Si akapotea mjomba.
Hapa safi. Yaani kama mtindo ndio huu unawatikisa kidogo tu. Hela. Na hapo sasa sijaanza kuumwa hapo. Niwape kama ka wiki hivi nianze kuumwa sasa. Hapa na hapa kuumwa hela, hapa hela. Hapa kwanza nini? Ninachukua kwanza kale kitu kangu ka 2000 kale na kapiga safi kabisa. Hapo nikishachangamka naingia kubeti sasa 8,000 una beti yote. Safi kabisa. Kwanza kuna chai humu ndani, ikunguta yote chai. Piga chai vizuri. Kazi ni kubeti sasa. Huyu mfanyakazi sijui nimfanyie visa pale na yeye. Ili atengeneze na nini? Hivi kama akipika pilau inakuwaje pilau leo tukala pilau? Wewe dada wewe.